Naam, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Siku zote matumaini yangu ni hujambo na unaendelea vema kabisa, lakini kama ni vinginevyo, basi nakuombea kila lililo na heri kwa Mwenyezi Mungu akujalie afya njema na urejee katika mahangaiko yako ama mapambano yako ya kila siku. Dunia ni mapambano na kamwe haijawahi kutuacha salama. Wanasema Mr. Blue alishawahi kuimba kwenye goma lake moja hivi, alisema amka kijana, ukilala umelaliwa and stuff like that. So mapambano lazima yaendelee, lakini hii haimaanishi pia kwamba tukose burudani na mambo mengine kuendelea. Kama ilivyokuwa kawaida, Hatua TV tunazingatia na kuhakikisha burudani ni sehemu ya maisha yetu kila siku. Moja kati ya combination kubwa ambayo wengi walishaizoea na walishaifurahia mara kadhaa ni combination ambayo ilikuwa inamhusisha Harmonize pamoja na DJ7. Tunafahamu the history inazungumza wazi kabisa kwamba hawa ni watu ambao waliaminiana katika wao tangu zamani kabisa. DJ7 anakuambia kwamba nilimwamini Harmonize akiwa si huyu Harmonize ambaye watu wanamuona sasa. Nilikubali kuriski kuacha kazi katika sehemu ambayo nilikuwa na uhakika wa mshahara kila mwisho wa mwezi katika kituo cha television ambacho nilikuwa nikifanya kazi, nikiamini kwamba kupitia kijana mwenzangu, hasla mwenzangu, kwa pamoja tunaweza tukasukuma gurudumu hili la burudani na kufika eneo ama sehemu ambalo kwa namna moja ama nyingine kila mmoja alitamani na alitarajia kufika. Ndio ilikuwa ndoto yangu kubwa, lakini sintofahamu ilijitokeza kati yao. Kama vijana, kama wanaume, wamekaa na kuyamaliza kiume. Imekuwaje na ni kwa nini haya yamezungumzwa leo? Ikumbuke wazi tu kwamba DJ7 tangu ameondoka Konde Music Worldwide ama Konde Gang hajawahi kufanya mahojiano na chombo chochote kile cha habari, lakini pia hajawahi kusema popote ni kwa nini ameondoka, zaidi tu ya rumors ama tuseme zile fununu zilizokuwa zikizungumzwa kwamba sababu ya yeye kuondoka ni moja, mbili, tatu, lakini hakukuwa na uthibitisho wa moja kwa moja. Sasa rasmi DJ7 ameamua kututhibitishia na kutueleza kwamba ni kitu gani kilimfanya aondoke, na anamchukuliaje Harmonize, ni mtu wa namna gani katika maisha yake, na je, hiyo sababu iliyomfanya aondoke Konde Music Worldwide ina mashiko kwa upande wake, na yapi madhara ambayo ameyapata mara baada ya kuondoka Konde Gang ama kuacha kufanya kazi na Harmonize, na faida ni zipi? So DJ7 amefunguka kwa urefu sana, nami niko hapa leo kukueleza ni namna gani ambayo amani imerejea kati ya watu wawili na DJ7 amefanya nini katika kuirejesha amani hiyo. Ungana nami sambamba katika hii video mwanzo mpaka mwisho ili iwe sehemu ya majibu ya maswali yote ambayo umekuwa ukijiuliza. Awali ya yote, natoa credit kwa watu ambao wamekuwa ni wa kwanza kufanya interview na DJ7, na naamini ndio pekee mpaka sasa wana interview ya ukweli wote ambao DJ7 ameuzungumza. Clouds Media wamezungumza naye, wamezungumza wazi kabisa kupitia XXL. Moja ya sababu ambayo ameizungumza DJ7 kwamba ilisababisha kwa namna moja ama nyingine yeye kutokuwepo ama kuondoka ndani ya Konde Music Worldwide, being honest, ni issue ama ni suala la Harmonize kuwa kwenye mahusiano na Poshy Queen. DJ7 anasema Harmonize anafahamu fika ni kwa kiasi gani alikuwa anamuelezea Poshy Queen kwake, ni kwa namna gani DJ7 alikuwa anazungumza kile kilichopo ndani ya moyo wake kuhusu Poshy Queen, though amethibitisha kwamba hawakuwahi kuwa kwenye mahusiano na Poshy Queen, alikuwa ni rafiki yake kwa muda mrefu sana. Amesema hapendi sana kumzungumzia Poshy kwa sababu ni rafiki yake wa kike wa muda mrefu anayemheshimu, lakini kwa Harmonize ni ndugu yake, ni brothers na wamefanya vitu vingi sana kuliko Poshy. Anasema anakuwa na uhuru zaidi wa kumzungumzia Harmonize kwa sababu ya historia yetu, tulikotoka, lakini kubwa zaidi ni mwanaume mwenzangu ambaye kwa namna moja ama nyingine tunajua mapambano yetu na tulizungumza nini. Anasema mara baada ya kuisikia ile taarifa Harmonize nilijua ni ndugu yangu kabisa, ni mwanangu ambaye angeniambia chochote. So kiuhalisia sikuwa mimi na nilipokea kwa mshtuko, sikutarajia ile taarifa, na ndio maana niliona ili mimi niwe salama sikutaka kumfanyia unafiki Harmonize. Hiyo ndo kauli kubwa ambayo ameizungumza Konde, I mean bwana DJ7 aliyekuwa official DJ wa Konde Boy. Anasema sikutaka kuwa mnafiki kwa Harmonize, hivyo niliona njia sahihi ya mimi kujiheal mwenyewe, kujipa nafasi ya kupona ni kukaa mbali kidogo na Harmonize. Na ni kweli Saizi naweza nikasema tangu nilipoondoka Konde Music Worldwide, na kitu anachokithibitisha DJ7 ni kwamba alimblock Harmonize kila mahali. Aliblock kitu kinachohusiana na Harmonize kila mahali. Hakutaka kuona chochote kinachoendelea kwa Harmonize, wala Harmonize aone chochote kinachoendelea kwa upande wake. Na mara baada ya kuwa block watu hao, ndipo akaendelea kuishi katika mazingira ambayo anaamini ilikuwa ni yeye kujitengenezea amani, amani, amani zaidi. Lakini kama haitoshi, pia aliendelea kuweka wazi kwamba mara baada ya yeye kuhisi amepona na yuko sawa kwa sasa, alimunblock Harmonize katika maeneo yote. Na unfortunately enough, kwa bahati mbaya sana ni kwamba anasema tangu kipindi ameondoka Konde Music Worldwide hakuwahi kukutana na Harmonize sehemu yoyote. Ila kizuri anasema saizi ana amani, anaweza kafanya kazi na Harmonize na anaweza kakutana naye popote pale, na anatamani pia iwe hivyo. Lakini katika faida ambazo anasema amezipata ya yeye kuwa mbali na Harmonize ni kujipa amani ya moyo wake na kujihakikishia ama kuhakikisha yuko sawa na hana shida yoyote tena wala kinyongo, kwa sababu anasema hapendi kuwazungumzia zaidi maisha ya Harmonize na Poshy Queen kwa sababu ni watu ambao kwa sasa anawaombea mema na anatamani watawafunge ndoa. Anasema na sijui kwa nini wanasubiri, kwa sababu wao wapo katika maisha mengine kabisa sasa. Kwa nikizungumza lolote naweza nikaonekana ni mtu ambaye either naendelea kujisikia vibaya, ila kiukweli niliondoka kwa sababu nilitaka amani ya moyo wangu. Kingine ambacho amekithibitisha ni kwamba ni kweli Poshy Queen ni alikuwa girlfriend, rafiki wa kike. Na kuhusu mahusiano amesema hapana, ye hakuwahi kuwa kwenye mahusiano na Poshy Queen kama ambavyo amezungumza, ila tu anachokiomba wasiendelee kumzungumzia zaidi Poshy Queen, labda anaweza kawa na uhuru wa kumzungumzia zaidi Harmonize. Nimependa kitu kimoja kwa DJ7, though amezungumza mambo mengi sana na kwamba anampenda Harmonize kwa sababu aliacha vitu vingi ili aweze kufocus na Harmonize, na anasema ukitaka kuelewa pia kwamba faida ambazo yeye anasema amezipata kutoka kwa Harmonize, anasema Harmonize ni mtu ambaye alikubali kumruhusu DJ7 afanye mambo yake wakati yuko chini yake. Alifanya projects zake mbalimbali, ana album yake, na anasema kwenye album yake ya ana album zake yes nyingi tu ambazo amezifanya, na katika album yake ya Let Love Lead ameweka wazi kwamba wimbo namba 1 ni wa kwake yeye akiwa amemshirikisha Harmonize. Harmonize amembless, nyimbo inaitwa Say Yes, ni nyimbo ambayo ameifanya Harmonize na alitoa baraka kwa DJ7 na ni nyimbo namba 1 kwenye hiyo album. So anasema tumefanya vitu vingi na Harmonize, tumesafiri maeneo tofauti tofauti na tumezungumza mambo mengi sana. Kiukweli kukaa mbali na yeye ilikuwa inaniumiza, lakini sikuwa na namna kwa sababu nilikuwa natafuta amani ya moyo. Hicho ndicho alichokisisitiza DJ7. So nimefurahia kwa sababu amemaliza kikubwa, kiutu uzima na kiuwanaume zaidi. Hana shida tena na Poshy Queen, lakini vile vile hana shida na Harmonize. Kama haitoshi yuko tayari kufanya kazi tena pamoja na Harmonize kwa sababu always which is matter is money and we always working for money. Hakuna namna ambayo tunaweza tukajitenganisha na pesa. Sawa, wengine tunafanya vitu kwa sababu tunavipenda, lakini mwisho siku kama haileti pesa, Fid Q alikuambia basi kama haileti hela bana, hai make sense. Na ndio kitu cha msingi ambacho alikizungumza. So shout out to DJ7 kwa kuwa mwanaume na kuamua kufunguka kiume, lakini pia kurejesha amani ambayo naamini watu wengi walikuwa wanaitamani na kuisubiri kwa hamu sana kuona je, ni lini hawa watu watairejesha ile furaha ambayo kwa namna moja ama nyingine tuliizoea kuiona, hasa tukiwaona hawa vijana wakiwa pamoja. Hii ni Hatua TV, iko nawe sambamba popote ulipo. Hatua TV with you everywhere.